Mpendwa mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zilivyokusanywa na Al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. As-sabi an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal-ilm kamathali ghaythin asaba ardan fakanat minha ta'ifatun tayyibah qabilat al-ma'a fa'anbatat al-kala'a wal-'ushb al-kathir wa kana minha ajadibu amsakat al-ma' fanafa'a Allahu biha an-nasa fasharibu minha wa saqaw wa zara'u wa asaba ta'ifatun minha ukhra innama hiya qi'anun la tumsiku ma'a wa la tunbitu kala fadhalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu bima ba'athani Allahu bih fa'alima wa 'allama wa mathalu man lam yarfa' bidhalika ra'sa wa lam yaqbal huda Allahi alladhi ursiltu bih. Muttafaqun alayh. Ni hadithi ya saba katika mlango huu wa kuhifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hii hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuja na sura ya mfano. Bwana Mtume anapiga mifano, anazungumza kwa lugha ya mifano, na hii ni style miongoni mwa style za ufikishaji wa da'wa alizokuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaratibu huu umekuja pia paka katika Qur'an. Kuna uslubul qasas, uslub au mfumo wa visa au mfumo wa mifano, uslubu almathal, mfumo wa kutumia mifano katika kuelezea jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hii hadithi anatupigia mfano wa mtu mwenye elimu aliyesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ameifahamu kwa kiwango cha kutosha. Kisha mtu huyu akanufaika na elimu yake hiyo, yani hiyo elimu ikamwongoza kufanya mambo mema na kuyaacha mambo mabaya. Kisha akawa kwa elimu hiyo anawasaidia wenzake, anawasomesha, anawanasihi, anawapa maamrisho mema, anawakataza mabaya. Bwana Mtume anasema huyu ni sawa na mvua. Huyu ni sawa na mvua ambayo imenyesha katika ardhi yenye rutuba, alafu ikaleta mazao yaliyokuwa mazuri kabisa, mazao ambayo watu wananufaika nayo. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamfananisha mtu wa pili ambaye anayo ilmu lakini haikumnufaisha yeye mwenyewe wala hawakunufaika watu wengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anamfananisha mtu huyo ni sawa na maji ambayo yamekuja katika ardhi kavu, ardhi kame ambayo haikubali mazao ya aina yoyote. Maji yale, mvua ile imeshindwa kunufaisha watu na wala imeshindwa kuisaidia ile ardhi, kwa sababu ardhi yenyewe nayo haikuweza kurutubika kwa maji yale ya mvua, na ikawa bado ardhi hiyo haikubali kumeesha mzao au mmea wa aina yoyote. Abu Musa al-Ash'ari anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min alhuda, hakika mfano wa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amenitumiliza kwacho miongoni mwa uongofu. Yani hakika mfano wangu mimi kwa ule uongofu niliopewa na Mwenyezi Mungu kuja kuuleta kwenu wanadamu, wal ilm, na mfano wa elimu niliyokuja nayo mimi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuileta kwenu, mfano wake kamathali ghaithin, Ni sawa na mvua ya mafanikio, mvua ya neema. Alghaith na matar ni vitu viwili tofauti. Ghaith ni ile mvua ambayo ilipokuja imekuja ikaleta mafanikio. Ahya Allahu bihi al-ardha al-maita, Mwenyezi Mungu alipoileta ghaith imeshuka katika mvua, katika ardhi ambayo ilikuwa ni kame. Baada ya kushuka tu mvua ile ikaja katika kipindi munasab, mimea inahitajia, na mvua imekuja ikaleta faida katika eneo lile. Hii inaitwa ghaith. Kinyume na mvua, mvua wakati mwingine mvua huwa ni ile yenye kuangamiza, pia inaitwa matar. Matar yani katika lugha ya Kiarabu neno ghaith na neno matar ni vitu viwili tofauti. Ghaith kila inapokuja Allah Subhanahu wa Ta'ala huleta manufaa kwa mvua hiyo, inaitwa ghaith. Lakini matar, neno matar huwa ikaja kwa manufaa na ikaja kwa madhara, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amtarna alaihim matara fasaa matarul mundhirin. Kwa hiyo ni matar, ni mvua, lakini kuna wakati huwa ikaja kwa maana ya adhabu, ikaja ikaangamiza watu. Hii ni matar. Lakini ikitumika neno ghaith ni ile mvua iliyokuja Mwenyezi Mungu ameileta kwa lengo la kuleta mazao na mimea ambayo itawanufaisha wanadamu katika maisha yao. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anajifananisha yeye kuja kwake katika ulimwengu na ujumbe alioubeba kwa wanadamu ni sawa na mvua yenye kuleta mazao, mvua yenye maslaha kwa wanadamu. Lakini pia elimu aliyokuja nayo ni sawa na mvua yenye kuleta maslahi kwa wanadamu. Mvua hii asaba ardhan, iliyoteremka katika ardhi iliyokuwa kame. Fakanat minha taifatun tayyiba, kukawa katika ardhi hiyo kuna kundi safi, kundi zuri. Qabilatil ma, au kuna sehemu au kitongoji kizuri chenye rutuba. Qabilatil ma, kilichokubali yale maji ya mvua iliyonyesha. Faambatatil kala, ikaozesha mashamba, ikaotesha mashamba. Wal ushba alkathir, na mazao mengi, ikaotesha mashamba, mazao na mboga mboga nyingi. Mvua ile ikawa ni yenye kuleta tija kwa wanadamu. Wakana minha ajadib, na ikawa katika mvua hiyo imenyesha katika maeneo yaliyokuwa kame. Amsakatil ma, ambayo yamezuia maji, yale maji yameshindwa kufanya maendeleo ya aina yoyote, kuotesha wala kuzalisha mimea. Fanafaa Allahu biha nnasa fasharibu minha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amewanufaisha kwa mvua hiyo watu. Fasharibu minha, wakanywa maji kutokana na mvua hiyo. Wasaqau, na wakanyeshelezea. Wazarau, na wakalima kwa mvua hiyo. Lakini pale ilipotua haikuweza kuleta mafanikio, bali mvua ile iliponyesha ikawa ardhi imezuia ile mvua, haikuinyonya maji yake, haikunyonya maji yake, bali ikayabakisha yale maji kuwa ni yapo juu yake kiasi ambacho wanadamu wakaja wakayatumia kwa kazi zao nyingine. Pale haikuweza kuotesha, lakini walipochota wakapeleka maji haya katika eneo lingine, wakaweza kuzalisha mazao, lakini pia wakaweza kuyatumia kwa kunywa wao wenyewe na kuwanywesha wanyama wao. Wa asaba taifatan minha ukhra, na mvua hiyo hiyo ikakuja ikaja ikanyesha katika eneo lingine. Innama hiya qi'an, hakika hali ilivyo ilienda katika eneo la tambarare. La tumsiku ma, ambalo halizuii maji, wala tumbitu kala, wala halioteshi mazao. Fadhalika mathalu man faquha fi dinillah, huo ni mfano wa yule ambaye ameelimika katika dini ya Mwenyezi Mungu, amejua dini ya Allah. Wanafaahu bima ba'athani Allahu bihi, Na elimu hiyo ikamnufaisha kwa yale aliyonitumiliza kwayo Mwenyezi Mungu. Faalima, akaelewa yanayowajibika juu yake. Waallama, na akawafundisha wenzake yale yanayowajibika juu yao. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, lakini pia ni mfano wa yule ambaye hatoi kipaumbele katika elimu ya dini. Walam yakbal huda Allah, na wala akawa hakukubali mwongozo wa Mwenyezi Mungu, alladhi ursiltu bihi, ambao nimetumilizwa kwao. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Bukhari na kadhalika imepokewa na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima. Kwa hiyo ukitazama katika hii hadithi, fihi tashbihatun mutaaddida, ndani yake kuna tashbihi nyingi sana, mifano iko mingi sana. Mfano wa kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama shabbaha al-ilma bilghaith, ameifananisha ilmu na mvua yenye manufaa. Liannahu yuhyi alqalba almayita ihya almatar albaladi alyabis. Amefananisha elimu na mvua. Mnasaba uliopo kati ya elimu na mvua, kwa sababu elimu huhuisha, huipa uhai nafsi ambayo ilikuwa kama imekufa. Kwa maana bila elimu nafsi inayokuwa, akili inayokosa elimu ni sawa sawa na akili iliyokufa. Kuihuisha, kuipa uhai upya akili hiyo ni kuielimisha. Ni sawa na mvua ambayo ikija katika ardhi iliyokuwa kame, mvua huwa ikaja ikaleta mazao, inaipa uhai ile ardhi na inairutubisha na kuifanya iweze kuleta mazao. Kwa hiyo ilikuwa ni tashbihi hii ya kwanza, lakini ndani yake pia kuna tashbihi zingine tofauti tofauti kama ambavyo wamesema wana wachuoni katika kuisherehesha hadithi hii. Tukutane katika kipindi kingine kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.